Naitwa Hamis Livembe, mwenyekiti taifa wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Kwa kiasi kikubwa wafanyabiashara ndio waathirika wakubwa wa hawa vishoka wa uhasibu, kwa sababu makosa ya kihasibu yana faini, lakini faini zote hapigwi mhasibu, anapigwa mfanyabiashara. Kwa hiyo sisi ndio ambao tulikuwa tunaumia kama wafanyabiashara kutokana na makosa ya kiuhasibu yanayofanywa na wahasibu vishoka. Wakati tunakuja hapa tulijua wahasibu wanaofanya makosa ya kiuhasibu ni professional na wamequalify kufanya hizi kazi, lakini tumekuja kukuta hapa kumbe huku mtaani kuna wahasibu vishoka ambao sisi tulikuwa tutambui. Sasa kikao hiki cha leo kimetusaidia kututambua, na sasa tumwambia tutafute njia za kufanya sasa tuwatambue wahasibu halali na wale ambao sio halali. Kwa hiyo tumekubaliana kuna mfumo tutaweka ambao utakwenda kila mkoa na kila wilaya kujua kwamba mkoa fulani wahasibu halali wanatambulika na chama cha wahasibu ni hawa, mkoa fulani ni hawa, mkoa fulani ni hawa, mkoa fulani ni hawa. Kwa hiyo hii itasaidia kwa wafanyabiashara kuweza kufanya kazi na watu sahihi na kuondoa hizi changamoto za hizi kodi kubwa na faini ambazo zinatokana na uandaji mbovu wa mahesabu kutoka kwa hawa vishoka. Kwetu sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunampongeza Rais kwa tamko lake alilotoa juzi na hatua mbalimbali alizochukua katika kuwasaidia wafanyabiashara. Lakini pia ni jambo kubwa, na katika jambo moja ambalo lilikuwa linaangusha mitaji ya wafanyabiashara ni hizi kodi za muda mrefu ambazo wanakuja kuambia wafanyabiashara, ulikuwa na kodi ya miaka 5 nyuma, miaka 4, miaka mingapi haikukusanywa, unatakiwa ulipe. Hili lilikuwa linaumiza wafanyabiashara, lakini pia ukweli wa hizi kodi nyingi za nyuma ni mdogo sana. Nyingi zilikuwa ni kodi za kuzusha na za kubambikia. Sasa kutokana na tamko la Mheshimiwa Rais la juzi, sisi tunampongeza na kumshukuru sana, na asimamie kwenye tamko lake, kwa sababu najua kwa sababu humu kulikuwa kunapatikana maisha ya watu katika njia zisizo halali, wanaweza kutafuta njia fulani fulani za kulipinga, lakini yeye asimamie kwenye tamko lake, na sisi tunampongeza sana. Tumelipokea vizuri kwa kweli, tumelipokea vizuri sana na tunashukuru na kumpongeza kwa tamko lake la juzi.